Takatifu. Yeah. Takatifu.
Thank you Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili tunapoenda kulisikia likapata kufanyika baraka ndani ya kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Yeah. Jamani, haleluya. Ni wasaa mwingine mzuri wa kuingia kwenye neno, nami na furaha kwamba tunaenda kulisikiza neno tukiwa mioyo yetu imejiandaa tayari. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanayo furaha kwa ajili ya neno asubuhi ya leo? Japo sasa nakimbia, lakini sitachukua muda mrefu. Haleluya. Haleluya. Nataka nizungumze neno fupi tu kuhusiana na kuwekwa huru. Nataka nizungumze neno kuhusu kuwekwa huru. Sijui niseme kuwa huru au kuwekwa huru. Haleluya. Nataka nilisome andiko moja katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu sura yake ya 8 mstari wa 36 nasema hivi. 36 nasemaje? Inasema hivi. Basi mwana akikuweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Neno nasema tu hivyo. Basi mwana akikuweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Neno kuwekwa huru linakuja katika picha kana kwamba watu walikuwa katika utumwa. Amen. Ndio maana natamka kama mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Inatokana na picha kama kwamba watu walikuwa katika asili ya utumwa fulani. Na huo utumwa unaonekana anayeweza kumtoa mtu kwenye huo utumwa ni Yesu. Haleluya. Sema amina, amina. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Lakini katika huo utumwa ni upi? Kama kuna neno kuwekwa huru, basi kuna hali fulani ya utumwa ulikuwepo. Amen. Na kama basi huo utumwa unaondolewa, huo uhuru unapatikana ni upi? Huo uhuru ambao Kristo anasema mtawekwa huru nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Huo uhuru ni upi? Nalo ni jambo la kujiuliza na kutamani kulijua. Amen. Kama kweli kuna kuwekwa huru, basi kulikuwa na utumwa. Na kama huo utumwa upo, ni utumwa gani? Na kama basi huo utumwa unaondolewa, unawekwa huru, unakuwa mtu wa aina gani? Haleluya. Katika haya maswali mawili ya kujiuliza ambayo yako kama yanafanana. Utumwa upo na ni utumwa aina gani? Na kama uhuru upo, basi uhuru ni wa aina gani? Moja ya jambo ambalo limemfanya mwanadamu kuwa mtumwa sio kitu kingine, ni eneo moja la maisha yake. Ni eneo moja tu. Na ile eneo ukitoka hapo unakuwa huru kweli kweli. Sema amen, amen. Ni eneo moja tu, ukishashikwa kwenye hilo eneo hauwezi kuwa huru. Hii lugha yangu inaeleweka. Ukipatikana kwenye hilo eneo moja tu, na hilo eneo linaitwa kwa herufi kubwa dhambi. Linaitwa nini? Dhambi. Ongeza kwa sauti kama mimi ninavyoweza sema, sema pamoja na mimi, dhambi. Ile eneo dhambi hilo, kwanza sijui nianzie wapi kulielezea. Dhambi lina maeneo mengi sana ya kuelezea, lakini nisilielezee eneo lote, nielezee ile asili ya hiyo dhambi. Kwa mfano, nikikuongelea wewe vile ulivyo, kuna mambo mengi sana naweza nikakuelezea. Amen. Lakini nisielezee yote wala nisifaulu kuelezea yote, ila niipate mbegu iliyokuzaa wewe. Nikiweza kuigundua ile asili ya wewe ukazaliwa, basi naweza nikaigundua asili ya wewe kesho utakuwaje. Bwana asifiwe. Kwenye eneo la dhambi, mahali ambapo penye shida kubwa kabisa, penye shida kubwa kabisa, si kwenye eneo la kutenda, sio kwenye eneo la kufanya, ni kwenye eneo la kutokuamini. Hapo ndipo penye mzizi ulio mkubwa wa dhambi. Hapo ndo penye asili hasa ya chimbuko la Adamu na Eva, wakala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Shida sio mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hapana. Shida sio kulichuma tunda akala, hapana. Shida ni Adam na mkewe walipoambiwa na Mungu musile, wao wakaliona lile tunda linafaa kwa macho, linapendeza na linafaa kwa chakula na linatamanisha, wakalichuma. Lile eneo wao walioona likaingia moyoni mwao, wakaacha kuliamini lile waliloambiwa, ndilo liliwapelekea sasa kwenda kuchuma tunda. Shida sio tunda, Mungu aliliweka ile tunda liko pale. Amen. Shida sio ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ule Mungu aliweka pale kwenye bustani. Shida ni kuto kumsikia Mungu na kumwamini. Lile eneo la kuto kumwamini ndilo loona kwa nini nisile, maana linapendeza kwa macho. Wamepewa miti yote katika bustani, yote katika bustani, yote, lakini mti mmoja akaambia usile, ukila utakufa. Lile eneo wakalipuuza walilosikia, alafu hawakuliamini. Sasa hilo eneo ukilishinda, hilo eneo la kutokuamini ukilishinda, unakuwa huru mbali na dhambi. Lakini ukishindwa kwenye ile eneo, hautakuwa mtawala. Mwanadamu kwa asili aliumbwa ili atawale. Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkatawale. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kutawala, lakini kwa kutokuamini wakatoka kwenye utawala, wakaingia katika dhambi, wakawa watumwa. Kilichoingia ndani yao, ile roho ya utumwa kwenye dhambi, ndicho ambacho kiliwazaa wanadamu wote wakawa watumwa. Ndicho kilichompelekea kila anayezaliwa hajazaliwa akiwa huru, amezaliwa akiwa mtumwa, hajawahi kuwa huru mpaka Yesu alipokuja. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Mpaka Yesu alipokuja, na andiko hili likasema hivi, mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Tumewahi kuona hata waliotutangulia kabla ya Yesu, hata kama walijitahidi katika maeneo yote ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu, lakini kuna eneo la utumwa lilibaki pale pale. Kwa mfano, ukichukuliwa ukaingizwa kwenye kifungo, wewe ni mshtakiwa, ukapelekwa mahakamani, mahakama ikakutia hatiani ya kwamba wewe ni mkosaji au wewe ni mhalifu au wewe umetenda kosa, unafungwa miezi 6 kwenda gerezani au unafungwa miaka 7. Haleluya. Kwenye eneo lile kabla hujafungwa, kuna mahali ambapo hakimu anaweza akakwambia, je, unaweza ukajitetea? Eneo la kujitetea kabla Yesu hajaja linaitwa toba. Amen. Kana kwamba unaweza ukasema kweli nimefanya hili kosa, naomba rehema, naomba nipunguziwe kifungo, naomba nisamehewe, lakini bado adhabu haitaondolewa. Hakimu atasema kwa sababu ya toba hiyo ninakupunguzia mapigo ya ile adhabu. Kama ni miaka 7 anakufanyia miaka 2, lakini kuna kazi utafanya. Kwa hiyo ile hali ya toba ya zamani ilikuwa ni nzuri, lakini haiwezi fikia kwenye eneo la uhuru.
Sema amina, amina. Halijawahi kumpeleka mtu hata kama ni nabii anayechukuliwa na gari la moto anaitwa Elia anapaa, halijawahi kumwacha vizuri mpaka anapoondoka duniani. Hata habari ya mtu kama Musa aliyetembea na Mungu kwenye kipindi kile tangu alipotokea kule mlimani kwenye kijinga cha moto, lakini bado Musa hakuwahi kukamilika mpaka Yesu alipoingia kaburini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye eneo la dhambi palikuwa hakuna uhuru, mwanadamu alishaandikiwa kabisa. Akaambiwa nimekusamehe kabisa, kwa hiyo hakuna jambo lolote litakalosimama mbele yako. Sasa lile eneo aliyekuwa na mamlaka ya kutuweka huru, tuwe huru kweli kweli, tuwe huru kweli kweli, ni eneo sasa ambalo Yesu aliliingia. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na Yesu aliliingia akafanyika dhambi. Haleluya. Akafanyika dhambi. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Eneo hilo ni muhimu sana. Likipatikana ndani ya mtu litaweza kumpa nafasi akajua amempata atakayemweka huru. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sikiliza hii lugha ndugu zangu. Eneo la dhambi, Adamu alipokosea alifukuzwa kwenye bustani ya Eden, na Mungu akaweka ulinzi katika ile bustani, katika yale malango, asiingie tena kwenye ile bustani. Haleluya. Lakini yeye asiyejua dhambi, Yesu akaingia kwenye eneo, na hilo eneo lenyewe ni hatari, ni eneo ambalo sio zuri, ni eneo la kutengwa na Mungu, ni eneo la kuachana na Mungu. Unamsikia pale Calvary anasema Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kashaingia kwenye eneo lile neno la kusema umeniacha ni eneo tayari dhambi, ni eneo ambayo hukumu ya dhambi ambayo ni mauti inatolewa. Eneo mahali mshahara wa dhambi ni mauti unaiona pale msalabani. Sasa hilo eneo lilikuwa eneo lako, lilikuwa eneo langu. Haleluya. Lile eneo ni lizuri kwa anayeamini. Kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, msalaba. Sema amina, amina. Kwenye eneo la ujuzi wa mema na mabaya, mwanamke yule aliyekuwa ameenda kutafuta kuni ili apike chakula cha mlo mmoja na mtoto wake wale wafe, na akamwambia mtumishi wa Mungu Elia, nina miti, nimepata kuni mbili tu ambazo ni msalaba uliokuwa tayari Kristo ameshauandalia kwa ajili yako mimi na wewe, tukutane kwenye huo msalaba. Yeye aliyekuwa hana dhambi afanyike dhambi pale Calvary, ukutane naye pale kwenye mauti yako, wewe uwe na uzima, yeye aingie kwenye mauti. Hilo eneo ndio mahali pa kuwekwa kwangu huru. Kama mtu akiamini hapo, ndipo mahali pana ukombozi wake. Nitakuonyesha mahali penye neno lingine. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13. Haleluya. Matendo ya Mitume 13. Haleluya. Mstari wa 38. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 38. Sikiliza hii neno ni lizuri sana. Anasema hivi: basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo Yesu mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Sahihi, msamaha wa dhambi ni kwenye eneo la kuhubiriwa kwa kusikia na kuamini. Mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Katika yeye huyo mnahesabiwa haki, katika yeye huyo. Anasema mnahubiriwa msamaha wa dhambi, kwa yeye huyo mnahesabiwa haki kwa mambo yale yote mngeliyatenda kwa matendo, msingeweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Lakini sasa mmepokea kwa kuamini. Lile eneo la kuamini ndilo ambalo linatuweka sisi huru kutoka katika eneo fulani la utumwa, ambao huo utumwa unaomshika mtu atatafuta pesa asipate, atapambana ili awe na afya asipate. Maana likishaingia lile eneo la dhambi, lazima lianze kutoa matoleo ya matawi. Lazima ule mti uanze kutoa matoleo. Haleluya. Haleluya. Niliangalia mti jana hapa nje. Nilitembelea miti hapa nje. Kuna miti mingine nikauliza, mbona hii miti inaenda juu, matawi yake yako wapi? Kama Mungu akikukomboa kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Calvary. Amen. Hakurudishi tena Calvary. Unakuwa huru kweli kweli. Kwenye eneo la utumwa wa dhambi unaozaa mauti, ambayo kwenye eneo la mauti ndipo mahali ambapo utumwa tunautumikia. Eneo la mauti ndipo mahali magonjwa tunayatumikia. Kwenye eneo la mauti ndipo mahali umaskini tunautumikia. Tumeshikwa kwenye eneo hilo na hakuna wa kutukomboa mpaka Yesu akaja. Ndipo anasema kwenye asili hiyo, hata kwenye wakati wa sheria wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, lakini bado huwezi kuhesabiwa haki mpaka atakapokuja huyo ambaye kwa yeye mnapokwenda kumsikia habari zake, mkaamini, mnafunguliwa na kutoka kwenye ule utumwa. Sasa ule utumwa Yesu alienda akaufanyia wapi? Uharibifu, akauondoa kwetu alipokuwa amekufa. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15 anasema hivi. Naomba usikilize haya maneno, ni mazuri zaidi. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yani mimi na wewe tumeingia katika eneo tunao mwili na una damu. Yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili yeye aliingia kwenye kuwa na mwili, ili kwa njia ya mauti tayari amepata mwili aende kufa, kwa sababu ameingia kwenye eneo la dhambi. Kwa njia ya mauti tayari amekuwa dhambi, amuharibu yeye kwa kupitia kifo kile, amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Haleluya. Anasema mstari wa 15, awaache huru. Ibilisi anaharibiwa ili wewe na mimi tuache huru. Tuache huru. Ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Eneo hilo la kuwekwa huru kweli kweli, Yesu aliliingilia hilo eneo. Sasa mimi naliona hivi, haleluya. Kwenye bustani ya Eden, kwenye bustani ya Eden, ule mti uliokuwa ujuzi wa mema na mabaya, matunda yake ukiala yanaweza yakazalisha mauti ndani yako. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Yesu alipoenda pale aliuharibu. Amina. Pale ambapo kesi yako ilitamka akasema umehukumiwa na utatumikia makosa yako na dhambi yako, kuanzia sasa utakuwa kifungoni, na kile kifungo kinakuwa ni cha maisha yako yote. Mtoto anazaliwa anakuwa kiwete. Mtoto anazaliwa anakuwa Kipofu. Mtoto anazaliwa amekuwa maskini tangu tumboni, lakini sasa Kristo ametuweka huru, ametuweka huru kweli kweli. Ameenda eneo lile la kifungo, hakututoa tu kwenye gereza, lakini akamharibu yule aliyeshika maisha. Akamharibu. Sijui kama kuharibu kunaeleweka. Akamharibu. Hebu sema na mimi, akaharibiwa. Piga kelele, sema ameharibiwa. Lile eneo la mauti lililokuwa limenifanya mimi na wewe tukae kwa hofu na katika hali ya utumwa, lile eneo la mauti likaharibiwa. Piga kelele, sema ibilisi akaharibiwa. Kanisa likishafika kwamba tumeshaingia kwenye eneo ameharibiwa, Yesu anasema kwa wale Wayahudi waliomwamini, sura ya 8 ya Yohana mstari wa 31 na 32. Yohana 8 31 32. Basi Yesu akamwambia wale Wayahudi waliomwamini, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, akawaambia wale waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na ile kweli itawaweka huru. Kwenye eneo hilo la kuingia kwenye kuijua kweli, kwenye kujua kwamba ibilisi ameharibiwa, sema amen, amen. Kwenye kujua zile kazi za utumwa za dhambi zimeondolewa ndani yangu kwa sababu Yesu alifanyika dhambi ili mimi nifanyike haki. Lile eneo sipo tena, lile eneo la kutokusikiliza na kulielewa neno na kulifanya lile neno alilosema, mkilijua neno langu, mkiijua kweli, ile kweli inaweka huru. Lile eneo la kujua sasa nimeshajua, siko huru siko tena kwenye eneo la dhambi, siko eneo tena la kifungo, siko kwenye eneo la utumwa, nimeshawekwa huru. Ikiwa uko huru, ikiwa uko huru. Haleluya. Paulo anawauliza Wagalatia, nani tena amewaloga? Kwa nini tena kurudi kwenye kifungo ambacho kwenye hicho hamtaweza kukombolewa? Nani amewaloga? Mlianza mambo kwa roho, sasa inawezekanaje tena mkarudi kwenye mwili? Hilo eneo, mtu anapokuwa haijui kweli, mtu anapokuwa haijui kweli, anaweza karudi kwenye kifungo. Na akiingia kwenye kifungo, iko hivi kanisa. Naomba nisiwe mbaya. Haleluya. Nisiwe mbaya. Nimesema hivi, toba ya zamani ni kama unaenda kwenye mahakama ya Ramscott, alafu hakimu anakukuta una hatia, unalokosa, na anakufanya sasa wewe uingie kwenye kutumikia kosa lako. Badala ya kukupa adhabu ya miaka 10, anakuambia tubu au tengeneza kwanza, au kiri, au sema unachotaka kujitetea. Unasema kwa kweli, kwa kweli zamani sasa, kwa kweli Bwana Mungu nisamehe, mimi ni mkosaji, naomba nirehemu. Kosa lako linakuwa linapunguzwa, lakini hautoki kwenye kosa mpaka Yesu aje afanyike dhambi, ambalo sasa wewe ujitetei kwenye eneo la toba, ile toba, ile toba ile ya zamani. Hapana, hatuko kwenye ile toba ya Yeremia anayesema watu wangu wakinyenyekea, wakatubu, wakatafuta uso wangu. Hatupo kwenye hilo eneo. Tumempata aliyetutafuta akaingia kwenye eneo letu la dhambi. Alipoingia kwenye eneo la dhambi, sasa sisi ni kuamini tu. Ukishaamini kwenye lile eneo la hukumu ya dhambi na mauti, unaondolewa, unaondolewa. Hauingii tena kwenye kutumikia makosa ya kale, dhambi za kale, maovu ya zamani. Hauingii tena kwenye ile eneo. Mwana anakuweka huru, unaondolewa mbali na hilo eneo. Warumi 8 anasema mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kristo alikwisha kuhukumiwa. Mstari wa 3, tusome Warumi 8 mstari wa 3. Nikianza mstari wa kwanza namalizia, lakini haleluya. Warumi 8 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Hii ni kuonyesha kuna kitu kimetokea. Kwa nini? Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, maana yake kule Kristo kuingia katika mwili, amen, na kufanyika dhambi, nikamwamini, ikaniweka huru. Sema amina, amina.
Ikaniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria iliyokuwa inazungumza habari ya makosa na dhambi niliyokuwa nimeyatenda au wazazi wangu wametenda, ile sheria ya dhambi na mauti ikaniingiza hatiani, ikanifunga. Basi sasa kwa kuwa Kristo amekuja, ameniweka huru mbali na hiyo sheria ya dhambi na mauti, sintahukumiwa kwenye hiyo tena. Kwa vile anasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, wote tulikuwa tunao mwili uliokuwa na dhambi. Amen. Kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi kama wangu na wa kwako, Mungu kwa kumtuma mwanaye, Bwana Yesu asifiwe, mwenye mfano wa mwili wa kwako na wa kwangu, wa dhambi, ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi ilikuwa imetawala ndani ya mwili, Mungu alihukumu dhambi katika mwili wa Yesu pale Calvary. Mungu alihukumu dhambi. Eneo la kuhukumu dhambi, Yesu akafa, akaenda kaburini ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, asije akapandikiza mbegu tena ndani yako itakayo kupeleka kwenye utumwa. Kuanzia leo hakuna nguvu ya dhambi inaweza kaja katika eneo lako ikamiliki mwili wako tena. Piga kelele, sema amen, amen. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Kuna eneo ambalo hatuwezi kuingia humo tena. Nisikilize tu kanisa. Haleluya. Sikiliza anavyosema hapa, akaihukumu dhambi katika mwili wake. Ile eneo la dhambi, Biblia inasema Yesu akafanyika dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ile eneo sasa, kanisa la leo halioni nguvu ya neema iliyotokea katika Yesu kufanyika mwili. Nilikuwa naongea na ndugu zangu. Nilikuwa naongea nao siku za nyuma hapa. Nikamwambia hivi, eneo ambalo mwanadamu anatesekea ni lile asilolijua. Eneo ambalo shetani anataka kukufanya uwe mtumwa ni lile eneo ambalo hujui Yesu alikuwa dhambi kwa ajili yetu. Haleluya. Lile eneo la toba ya zamani, nasema ile eneo la toba ya zamani limetukera, limekuwa kama ni mzigo mpaka kwa kanisa la leo. Yaani unakuta Mkristo anatubu mpaka dhambi ya babu yake. Yuko tu kwenye madhabahu huku za kilokole, anaambiwa atubu mpaka dhambi ya babu wa babu wa babu. Yaani ina maana Kristo hajawahi kuingia kwenye maisha ya huyu mtu. Haleluya. Kristo hajafanyika dhambi kwenye maisha yako. Kwa hiyo bado umebeba dhambi ya mtu. Bado unaasilia, una mbegu ya dhambi ya watu wengine, na ndio hiyo unaona kama inakutesa. Na unafundishwa kwamba lazima uje utubu. Na kuna watu ndani ya kanisa wametubu hiyo dhambi, nafikiri vizazi vyake vyote tangu ameanza kuokoka. Wacha nikwambie hivi, kurudishwa nyuma ni kule kurudi kwenye hiyo asilia kwamba bado kuna dhambi inakutesa. Mwana akikuweka huru, anakuweka huru kweli kweli. Sema amina, amina. Tangu wakati nimegundua siri hii, dhambi na mauti hazina nguvu kwangu tena. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Niliwapa andiko hili juzi la Wakorinto wa kwanza 15:55. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55, wa 56 na 57. Naona mnafungua. Tusome kwa maana mmefungua. Zimebaki dakika 9. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wake wa 55. Andiko hili linaanza na kuuliza swali. Ku wapi mauti? Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Haleluya. Ku wapi mauti? Jamani, mauti msifanye mchezo. Ku wapi kushinda kwako? Ukisoma kwenye Warumi kule anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ku wapi? Yesu amefanyika dhambi, Yesu ameshaingia kwenye mauti. Amen. Siku ya tatu akafufuka. Na maandiko yanasema tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Tukazikwa, tukafufuka pamoja naye. Kuanzia siku tumekufa na kufufuka naye, baada ya yeye kuingia kaburini tulitoka pamoja naye. Sema pamoja na mimi, nilifufuka pamoja naye. Kama umefufuka pamoja naye, lazima utaiona mahali Yesu alipokaa. Na mimi na wewe tuko hapo. Nitakupa hilo andiko wakati namalizia. Sema amen, amen. Ndio maana Mtume Paulo anauliza, ku wapi ewe mauti? Ku wapi ewe mauti nguvu zako? Ku wapi kushinda? Mstari wa 50 unasema mauti kushinda kwako, au u wapi ewe mauti uchungu wako? Anasema uchungu wa dhambi, uchungu wa mauti ni dhambi. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 6 nafikiri mstari wa 22 utakuta kwamba hatuko tena katika utumwa wa dhambi. Warumi 6:22, hatuko kwenye huo utumwa wa dhambi tena. Tumeshawekwa huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sisi sio watumwa wa dhambi tena. Sema amen. Na kama sasa tumeshatolewa mautini, yule jamaa aliyekuwa mwenye nguvu za mauti ameharibiwa. Sasa anaulizwa swali, u wapi ewe mauti kushinda kwako? Ewe mauti, uko wapi uchungu wako? Uchungu wa dhambi ni dhambi. Uchungu wa mauti, uchungu wa mauti ni dhambi. Maana yake kifo kabla hakijatokea mwanadamu anapitia kwenye magumu. Anapitia kwenye magumu, maana ni mtumwa wa mauti ya dhambi. Anapita tu, yani ukienda Mount Meru hospitali utasikia shida, ukienda KCMC utasikia shida. Unaweza ukaiona dhambi ukaichukia. Unapoangalia mtu anateseka unasema kumbe kwa sababu ya dhambi mwanadamu ameteseka kiwango hichi. Unaweza ukachukia kabisa ukasema kama ningelimwona huyu mauti ningelimpiga ni mharibu, kama ningeliona huyu dhambi ningelimpiga ni mharibu. Mungu anakuambia sasa nimemleta mwanangu, yeye ndio ameingia kwenye hiyo mauti ili aende kumharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti. Sema amen, amen. Hapa namuuliza uko wapi nguvu zako? Ziko wapi uchungu zako, uchungu wako? Uchungu wa dhambi ni dhambi, uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni sheria au torati. Anasema mstari wa 57 ambao naupenda zaidi, anasema lakini Mungu ashukuriwe atupae kushinda. Tumeshashinda tayari. Sema amen, amen. Tumeshashinda eneo makubwa matatu. Tumeshashinda maeneo makubwa matatu kwa njia ya kuamini. Namba 1, tumeshashinda sheria. Kristo mwisho wa sheria. Warumi 10 mstari wa 4. Tumeshashinda sheria. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Tulimwamini Yesu, tukiamini hilo, Kristo ni mwisho wa sheria, tumeshaishinda sheria. Na kama tumeshinda sheria, maandiko yanasema hivi, basi pasipo sheria hakuna dhambi. Haleluya. Pasipo kuwepo sheria hakuna dhambi. Sasa tumeshaona mwisho wa sheria na tumeshaona nguvu ya dhambi haipo tena katika kututumikisha. Sintaingia tena kwenye eneo la majaribu. Sintaingia kwenye eneo la kutikiswa na kuweza kupuputikishwa baraka zangu, mwingine akazichukua akaenda nazo. Haleluya. Sema amen, amen. Maana ninajua katika eneo fulani la maisha mtu mwingine anaamini tu baraka zake zimechukuliwa na mwingine. Watu ndicho wanachoamini. Nimechukuliwa nyota yangu. Mtu mwingine anaamini tu kuna mtu ametoa sadaka mahali anataka mimi nife. Sasa nataka nikwambie hivi, ondoa picha ya mambo hayo, ingia katika roho anayesema mahali palipo na roho wa Mungu au roho wa Kristo pana uhuru. Ingia mahali roho wa Mungu alipo, maana sheria ya roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na hiyo sheria ya dhambi na mauti. Ingia kwenye upande wa roho wa Mungu alipotuweka huru kwa njia ya kuamini. Ukishaingia kwenye imani, usiingie tena kwenye kubeba jina lako limechukuliwa, nimepelekwa, nimefungiwa mahali, nimefungwa mahali. Wewe uko huru. Sasa nikuonyeshe, baada ya kuwekwa huru umewekwa wapi? Amen. Baada ya kuwekwa huru umewekwa wapi? Kanisa, mnanisikiliza? Watu wa Mungu mpo pamoja na mimi? Ninamalizia, nimebaki na dakika 4 za kumalizia. Sitaki nikuweke zaidi. Praise God. Hallelujah. Sema amina, amina. Fungua Waefeso.
Waefeso. Nitasoma maandiko marefu kidogo, sintaelezea sana. Amen. Nataka tu nikupe location yako, eneo lako, umewekwa huru, dhambi na mauti hazitatuweza tena. Sema amina, amina. Okay, niseme hivi, Mungu hajaturudisha Eden. Sema amen, amen. Kwanza nilishawahi kuhubiri, ukinifuatilia kwenye YouTube utaona, sitamani hata kurudi Eden. Haleluya. Sitamani hata kurudi Eden. Lile eneo lilishakuwa corrupted. Maana kwanza kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa kule. Haleluya. Number 2, mauti ilitokea kule. Number 3, shetani yuko kule. Tuliona mwanadamu amefukuzwa, lakini shetani hakufukuzwa kule ndani. Hello. Kwa hiyo Mungu haturudishi Eden. Akatokea taifa linaitwa Israel kupitia Ibrahimu, akaja Isaka, akaja Yakobo, wazao 12. Mungu akawaambia nitawapa nchi ya asali na maziwa, nchi nzuri, nchi ambayo ni ya mafuriko ya baraka. Haleluya. Na watu wengi wanafurahia sana nchi ya Kanaani, Israeli walioahidiwa na Mungu. Mimi siitamani Kanaani hata. Siitaki. Kwa nini sitaki? Kuna wanaefeli kule, kuna majitu. Waisraeli kuingia kule walipigana. Hello. Mimi siendi maisha yangu sitaki kupigana. Kuna watu wanasema tuanze maombi ya vita. Mimi sitaki maombi ya vita, na maombi ya furaha na shukurani. Sipigani vita tena. Waliingia Waisraeli kule ni kupigana mapanga usiku na mchana, kupigana tu, piga piga, choma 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 choma. Maombi ya namna hiyo sitaki. Mimi siendi Kanaani mimi. Na kwenda kwenye location nyingine iliyo bora kuliko Kanaani. Wahiti na Wahivi hawako. Baada ya mauti kushindwa, baada ya kuwekwa huru, sema amen amen. Baada ya kuwa huru kweli kweli. Hata kama hamtaki kusema amen sawa tu. Ninajua kabisa maombi ya vita yako sana kwa sisi walokole. Unapigana na nani? Mimi sipigani na mtu yoyote. Biblia inasema aliyekuwa na nguvu za mauti ameharibiwa. Mstari wa 15, ili mimi niachwe huru. Sura ya 8 mstari wa kwanza anasema sasa basi, ya Warumi. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale katika Kristo Yesu, maana sheria ya Roho uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Shetani hana nafasi huko. Haleluya. Mauti hainiwezi. Maandiko yalisema Agano la Kale, nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti sintaogopa mabaya. Yesu alipita kwenye ile uvuli wa bonde la mauti, maana yake kaburi aliloliingia, mimi sasa hivi siingii tena, nilishatoka kule ndani, sipo humo. Mtume anasema Nabii Yohana Mbatizaji, atakapokuja huyo kila mlima utashushwa na kila bonde litajazwa. Lipi? La uvuli wa mauti. Na kila njia iliyopinda itanyoshwa. Sasa Yesu amekuja kapanda mlima Goligota. Kapanda Goligota. Goligota ni mahali ambapo penye laana. Amepanda kwenye huo mlima, ameushusha chini. Ameenda mpaka bondeni kwenye kaburi siku tatu. Ameziba lile kaburi, halina nguvu. Kwa wapi mauti nguvu zako? Kamaliza hiyo, kaingia kwenye eneo sasa la njia za mapito. Amenyosha mapito yangu, kafanya njia yangu ni hii moja, mimi ndimi njia. Kwisha. Hakuna mtu anaweza ingia kwenye hiyo njia ya Yesu akachukua baraka zako, hakuna. Haleluya. Sasa kwenye eneo hili, haleluya, haleluya, ambalo nataka nikuonyeshe ni baada ya kumjua Yesu kaamini, sasa utumwa haupo tena, unahamishwa. Unahamishwa. Na kama unahamishwa, kabla sijasoma hiyo Efeso, nikusemee tu andiko ambalo limeandikwa kwenye Wakolosai 1 mstari ule wa 13. Unaweza kusoma wewe mwenyewe au kaandika. Alitukomboa tulipomwamini katika nguvu za giza, akatuhamisha. Sema pamoja na mimi, nikahamishwa. Alafu kuhamishwa tukawekwa wapi? Tukaingizwa katika ufalme, sio kwenye nchi ya Kanaani. Siingii Kanaani. Haleluya.
Sitamani hata Kanaani, maana mpaka leo Wafilisti wako pale, vita kila siku. Nenda Israeli. Nenda Israeli katafute ploti. Utajua Wafilisti ni watu gani. Wale jamaa kila siku hawalali, ni kurusha makombora. Wakikushindwa kwenye kombora wanatafuta cha chochote kitakachokuua. Hamna raha. Hamna. Haleluya. Hamna raha pale. Afadhali hata Dar es Salaam. Naambia kweli. Pale Israeli. Wewe unatamani Israeli, Mungu akubariki. Nenda katafute ploti pale Tel Aviv. Nenda tafuta pale ukanda wa Magharibi. Nenda pale Nazareti Yesu alipolelewa. Au nenda pale Bethlehem alipozaliwa. Ujue kuna jamaa pale wanaitwa Mahamud. Majina ya Kanaani. Nenda pale. Mimi sipo huko wala siendi. Haleluya. Haleluya. Waisraeli wanaorudi kwao warudi. Mimi siendi huko, mimi naenda zangu huku. Hello. Mpaka Yesu atakapokuja akae pale atimize ile miguu yake tena, ndio pale nitaenda. Sasa hivi sikanyagi. No. Tavishi, mbona urudi kwenu? Nirudi wapi? Mimi kwangu Kisongo. Haleluya. Na Baba Lilindo amenijengea nyumba yule pale. Sitoki. Pale sisikia hata mnyama anapita kunisumbua. Lakini Israeli kila siku ving'ora nini? Bomu limerushwa. Mnakimbilia kwenye maandaki. Shida gani? Kanani. Na kuna Wakristo wanapenda kuishi Kanani. Mtapigana. Twende maombi ya kufunga siku tatu ya kufunga na kufunga na kufanya vita. Nenda kavae magunia, maana mko Kanani. Mimi nakupa location yangu. Naye akaniokomboa kutoka katika nguvu za giza, akanihamisha, akaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndio Wakolosai 1:13 inavyosema. Sasa angalia mahali nilipowekwa. Take a look. Yesu alipofufuka, si ameshamshinda na kumharibu yule adui. Anasema hivi, kwanza tupate ufahamu wa Waefeso 1, alafu tutaenda Waefeso 2, nifunge ibada tukapumzike nyumbani. Waefeso 1:17 anasema hivi, sikiliza maneno. Waefeso 1:17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, maana yake kujua mambo, ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora na ukuu na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Hey. Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Akamweka Yesu mkono wake wa kuume. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho alipomfufua, anasema hapa, alipomfufua, alipotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Maandiko yanasema hivyo. Sema amina amina. Akamweka, sio atamweka, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. 21, juu sana kuliko ufalme wote. Sema amen. Anasema juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo katika, anasema litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Yesu akawekwa wapi? Akawekwa mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, kwenye kiti chake cha enzi, juu sana. Haleluya. Kuliko falme wote na mamlaka, ndio maandiko yanavyosema, na nguvu na usultani na kila jina litajalo. Yuko juu sana. Tunakubaliana hapo mimi na wewe? Wangapi wanakubaliana na Yesu yuko juu sana? Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Twende sura ya pili. Twende sura ya pili, Waefeso hiyo. Nimalizia hapo. Alafu nikwambie, mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Muone uhuru wenu. Haleluya. Sema amen amen. Tuanze mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, Kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Amen. Alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6, sikiliza unavyosema. Akatufufua pamoja naye. Yesu alipofufuka. Haleluya. Yesu alipofufuka akatufufua pamoja naye. Sema amen, amen. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Nimehamishwa mimi sahihi, sipigani na jini lolote wala shetani yoyote. Sishindani na dhambi, nimeshahamishwa. Katika wewe unayeniangalia mwilini hapa, ndugu yangu, unachokiona hapa ni Longani anayetembea na Kristo aliyefufuka. Piga kelele, sema amina, amina. Yule Longani wa dhambi alishafufuka na Yesu. Alafu hapa duniani niko pamoja naye, tunatawala katika ulimwengu wa roho. Niko naye hapa, tunamiliki pamoja naye. Sifanyi vita. Na hata ile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mnasemaga, oh, angalia vita vyetu si juu ya damu na mwili. Soma vizuri. Hajawahi kutuambia tupigane. Alishasema mkishasimama simameni. Hakusema sasa piganeni. Hali mmevaa diria ya haki, diria yake haipiganagi vita, ni kujijua wewe ni mwenye haki. Sema amina, amina. Ngao ya imani haipigani vita, ni kujua kwamba mimi nayo imani katika Kristo Yesu. Hakuna mshale wa mwovu unaweza kukukuta ikiwa uko kwenye imani. Maana yake hauna vita. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu sema nimefufuliwa pamoja naye. Sema tena, nikafufuka pamoja naye na kuketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Yesu aliwekwa wapi? Juu sana. Wapi? Kuliko mamlaka yote, kuliko falme wote, kuliko nguvu zote, nguvu zote, kuliko kila uchawi, kuliko kila aina ya magonjwa ya corona. Haleluya. Haleluya. Kanisa, this is your address. Wewe hapa ndio kwenu hapa. Hapa ndipo unapokaa wewe. Hapa ndipo unapokaa na Kristo. Sio unakaa eneo la kupigwa, sio eneo la wachawi kuingia, sio la eneo la utumwa, sio eneo la magonjwa. Hao vijana wanafahamu, washika kamera. Tukiwa Tanga niliwaambia wachawi, njooni mniloge naomba. Niliwahadisia hapa, hawakuja, lakini nakuja kupewa ushuhuda baada ya kama mwezi. Mtumishi wa Mungu, tumekutana na wazee hapa wa Tanga, wanasema wewe ni kiboko. Ulipokwenda kuambia waje kuloge, walikuja lakini wakakosa hoteli, wakapotea. Na walichopotea hawakupotea kidogo, wiki nzima wanatembea Tanga wananitafuta, na hawajalala wala hawajala. Alafu wewe unasema wachawi, wachawi kwa jina la Yesu, wachawi. Hakuna cha wachawi hapa, nimekalishwa pamoja naye mkono wa kuume juu sana kuliko ufalme wote, kuliko mamlaka yote, kuliko nguvu zote, kuliko usultani, kuliko viti vyote, kuliko majina yao yote. Tuko juu, watu wa Mungu. Haleluya. Sema amina, amina. Na hiyo ni kutokana na kujua mnapewa roho ya hekima na ufahamu katika kumjua yeye. Haleluya. Na kujua jinsi alichokifanya kwa Yesu ndicho alichokifanya kwako. Tukafufuliwa pamoja naye. Hapa ndipo napokaa Longani. Hapa, hapa, hapa. Hapa ndipo kwangu. Nitaamka asubuhi ninamwambia Mungu Jehova, oh, nimefurahia fellowship mimi na wewe. Nikiwa usiku huu nimelala sijawahi kupata shida, nimeamka sina shida, ninatoka hapa sina shida, ninaenda huko na kule sina shida, maana niko pamoja na wewe. Kama ulivyosema hautaniacha wala kunipungukia. Ninajua mahali uliponificha, ninajua mahali uliponiweka, wala hujaniweka mahali pa mahangaiko, umeniketisha pamoja naye. Nimeketi na yeye. Haleluya. Nimeketi, niko nimeketi. Kuketi sio mahali pa mahangaiko, ni mahali pa raha. Haleluya. Mahali pa kukaa ni mahali pa pumziko, sio mahali pa vita.
Sifiwe. Sema amina, amina. Kwenye Agano la Kale anasema vita si vyenu, vita ni vyangu. Hakulitimiza hilo andiko mpaka alipoingia yeye hapo, akaenda kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Haleluya. Alipomaliza tukafufuka pamoja naye. Mstari wa 15 anasema akatutoa katika hali ya utumwa tuliokuwa nayo wa mauti. Niko huru. Maana akikuweka huru nakuwa huru kweli kweli. Na mimi nataka nikutangazie hivi, hakuna kiumbe chochote, hata malaika wenyewe hawana nguvu kukushinda. Na kwa kumalizia tu, hakuna malaika amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Hakuna hata mmoja. Wala wazee 24 hawajakaa kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume, lakini sisi tumeketi pamoja na Kristo. Tuko juu sana pamoja naye. Haleluya. Na kile kiti cha enzi kinazungukwa na upinde kama ule upinde wa mvua. Maana yake hakuna kilicho dhaifu kinachoweza kupita kikakufikia wewe. Mungu anakulinda katika eneo ambalo hakuna kiumbe chochote duniani. Nataka niseme hivi, hata ajali za barabarani hazipo kwa ajili ya kukuchukua, wala magonjwa hayapo kwa ajili ya kukutoa duniani, wala mchawi, kitu chochote. Hawana eneo lako, hawana identity yako, hawana kitambulisho, maana umefichwa ndani ya Kristo. Hawana identity yako. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema kwa sauti amina. Wapendwa, hapo ndipo kwenu kwenye hilo andiko. Ninyi mko huru, mko huru kweli. Hatuko tena kwenye utumwa wa dhambi na mauti. Amen. Ndio maana tuna confidence ya kupiga kifua. Mauti ziko wapi nguvu zako? Maana sisi tumeshinda katika Kristo Yesu tulipofufuka pamoja naye. Mauti haitushindi, haina nguvu na sisi. Ndio maana nasema hivi, hakuna binadamu chini ya jua mwenye asili ya kibinadamu, akiwa na asili ya majini, akiwa na asili ya mashetani, mwenye uwezo wowote, wowote tu, wowote, hata kama yupo hapa ndani ya nyumba, nakupa amri, mimi nimekupa, njoo nitoe roho yangu kama unaweza. Hakuna, hawana. Tuko ndani ya Kristo, hawana. Tumefufuliwa pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye, hawana. Zile hofu mnazosikilizaga kwenye maredio mnayoyasikiliza ndio zinawatesa hizo hofu. Ndio pale Wagalatia nauliza, enyi Wagalatia msio na akili, nani kawaloga? Nani amekuloga eti nyota yako imechukuliwa? Nani? Nani amekuloga amekwambia nyota yako imechukuliwa? Huo ni uchawi mwingine, mtu anakuambia umelogwa, nyota yako imechukuliwa. Ndio maana ufanikiwi. Nani anakuambia kwamba mimi naangalia mfuko? Mimi siangalii mfuko, ni naye aliye zaidi ya pesa ndani yangu. Huyu amenipa kumiliki pamoja naye. Siangalii nina akiba kiwango gani, yeye ndiye zaidi ya akiba ya pesa iliyoko ndani ya akaunti yoyote. Hivi nikuulize, wewe unaye Yesu ambaye samaki anaweza akachukua shekeli akaweka mdomoni, huyo Yesu utateseka ukiwa naye? Petro, nenda kavua samaki, ukimfungua mdomo utakuta shekeli. Alafu unahangaika unatafuta pesa, wakati pesa mwenye pesa uko naye. Si pesa anajua ziko wapi? Halo. Haya bwana, tumemaliza. Sema asante Yesu. Sema sintaonewa kimawazo, kihisia, kwa aina yoyote ya mafundisho yanayonidanganya kwamba mimi naweza nikateseka kwa namna moja au nyingine. Sio kweli, maana umenificha pamoja na wewe juu sana katika ulimwengu wa roho. Umeniketisha pamoja nawe katika kiti cha Mungu mkono wa kuume, ili kutawala falme zote na utawala wowote wa adui yangu ulikwishaharibiwa. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Andika siku ya leo ya kwamba hakuna chochote, hakuna chochote. Amen. Chenye nafasi kukushinda. Hakuna. Ndio maana Paulo alisema nayaweza mambo yote, maana yuko kwenye eneo lingine. Mungu awabariki.
Tumefika mwisho. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.